Kuna kijana nasikia ametandika baba yake mzazi, na ya kwamba sababu ya kumtandika ilikuwa ya kwamba ameuza shamba lake. Na ukumbuke hili si shamba ambalo huyu baba yake alitoa kwa wazee ama alipewa na baba yake. Hapana, ni shamba ambayo ye mwenyewe alifanya kazi na akalinunua. Kwa hivyo imefika wakati akaamua kuuza sehemu kidogo ili ya kwamba akaweze kujikimu katika maisha. Maanake ya kwamba amezeeka, ameenda retire na hana pesa ya kumsaidia, na watoto wake kazi yao ni kukunywa, kuvuta sigara, kutafuna mamiraa na kurandaranda kwa mtaa. Kwa hivyo huyu mzazi akakaa chini, akaona ni vyema niuze sehemu fulani ya shamba ya kwamba nikaweze kujenga kanyumba kangu na hata nilipie last born wake, maana alikuwa bado ako form 2. So kijana mkubwa aliporudi, maana alikuwa ameenda katika mrando, akapata ya kwamba mzee amesha process kila kitu na ya kwamba ameshauza lile shamba na limeshakuwa fenced, wameweka ua. Huyu kijana akaenda akatafuta panga, amemtandika baba yake kofi za panga mingi sana. Baba yake amebaki na majuto akilia. Swali ni je, ni baraka huyu kijana atapata ama ni laana? Hata kama mzazi amekosa, usichukue uamuzi wa kumtandika. Kuna zile procedure unaweza pitia. Enda kwa wazee, tafuta wazee, tafuta mandugu zake, ongea na wao. Na hata hivyo mzee aliona ya kwamba hana mahali pengine pa kukimbilia, akaona ile shamba mwenyewe alinunua kwa pesa zake, ya kwamba auze sehemu kidogo ili ya kwamba alipie ndugu yako school fees. Kwa hivyo wewe kijana ambao umefanya hiki kitendo, ni kitendo kibaya sana, umekwisha kulaaniwa, na ya kwamba ukimtandika baba yako ni kifo unatafuta. Mungu atakulaani. Mungu anasema tuheshimu wazazi wetu, tuishi siku mingi. Kwa hivyo ukifika mahali pa kumtandika baba yako kofi za panga, that is bad. Hicho kisa niliposikia nilihuzunika, nikaudhika, na hata huyo mtoto, wewe kijana ambao umetenda kitendo kile, haujatenda kitendo kizuri. Wewe kama unaona baba yako amefanya makosa kuuza shamba ambalo ni lake, wewe enda tafuta kazi, enda hustle, upate pesa, ununue shamba lako, ili ya kwamba mtu akiliuza unakasirika, unampiga. Lakini wewe mzembe, shule ulikataa, mzee alijaribu akupeleke shule ukakataa, ukadrop ukiwa class 7. Sasa hivi umeambatana na vikundi vibaya, unavuta bangi, unatafuna miraa, unafanya kila aina ya matendo, unapachika watoto wenyewe mimba huko nje, alafu baadaye unasikia mzazi wako ameuza shamba ili limsaidie. Hajaenda kukunywa ama kupeleka kwa mpango wa kando, ameuza hiyo pesa imsaidie. So kama hauko unataka baba yako auze lile shamba, ungefanya nini? Ungemsaidia, ungetafuta kazi upate pesa, usaidie mandugu zako, yule dada ndugu yako ambaye ako form 2 umlipie school fees, hawa mandugu wengine wadogo. Manake mzazi ametazama, yeye ameretire. That is bad manners. Usiwahi mtandika baba yako mzazi.